Mheshimiwa Diwani, tuambia mpaka unakuja kwa nini hasa kimegusa, lakini pia wito wako nini kwa viongozi wengine na jamii nzima kwa ujumla katika swala zima la kuangalia kama kundi hili la watoto wenye mahitaji maalum, lakini pia watoto yatima ambao wanaishi katika vituo mbalimbali.
Naam. Assalamu alaikum.
Tumia tu ile. Angalia tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuwa pamoja mchana huu. Lakini kikubwa kilichotuleta hapa ni kuangalia hawa watoto ambao ni yatima au wasiojiweza, wasiokuwa na wazazi. Mimi kama mheshimiwa diwani, Mheshimiwa Mutta Rwakatare, ni muhanga mmojawapo. Na mimi sina baba, sina mama sasa hizi, lakini nimeguswa kutokana na jambo hili walipoanzisha wenzetu wa Voice of Orphans Tanzania. Nikasema ni vema ni waunge mkono, nikasema ni vema ni wasupport, nikasema ni vema hawa watoto ambao hawana baba, hawana mama, hawana walezi, wana mahitaji yao mbalimbali. Lakini mahitaji haya bila mimi na wewe kushikana kwa pamoja hayatowezekana. Watoto wanahitaji upendo, watoto wanahitaji ushirikiano, watoto wanahitaji kujaliwa. Kama tunavyojua kwamba kila binadamu anapenda tension. Mtoto asipokuwa na mtu wa kumpa tension, siku zote anakuwa mpweke, hususan hawa watoto ambao hawana wazazi. Kwa hiyo sisi ndio wazazi wa hawa watoto. Tunasema your brother's keeper, your sister's keeper. Kwa hiyo sisi wote tunalindana, lakini lazima tuhakikishe kwamba na huyu mtoto ambaye hana uwezo hatumwachi nyuma kwa namna moja ama nyingine. Leo tumekuja hapa kwa nia njema kwamba sisi kama kata ya Kawe tukishirikiana pamoja na taasisi ya Voice of Orphans Tanzania, lakini mama yetu mzazi au mama yangu mzazi Mama Gertrude Rwakatare alikuwa ni mlengwa mkubwa katika shughuli hizi za kijamii, hususan kuwalea hawa yatima. Na kuna kipindi tulikuwa na sehemu kabisa ambayo ilikuwa ni ya yatima, lakini kwa namna moja ama nyingine, kwa kumwenzi mama yetu kipenzi Mama Gertrude Rwakatare, tumesema ni vema tusapoti yatima kwanza, na hii itakuwa kila mwaka. Leo tumeanza, lakini kila mwaka tutashirikiana na Voice of Children kuhakikisha kwamba wanapata mahitaji haya. Na mahitaji haya ni waombe, nitoe rai kwa wanakawe, nitoe rai kwa kila mwananchi ambaye atakayekuwa anaguswa na mtoto yatima, mjane, mgane, hawa wote wanahitaji msaada, hawa wote wanahitaji upendo, hawa wote wanahitaji ukaribu, hawa wote wanahitaji kujaliwa. Kwa hiyo kutoa ni moyo. Kile kidogo au kikubwa ulichokuwa nacho basi kirudishe kidogo kwa jamii, ili na Mungu aweze kutia baraka zake, na baada ya Mungu kutia baraka zake utaona mafanikio. Mafanikio hayaji kwa siku moja, lakini hii yote ni kwa upendo, hii yote ni kwa kujali, hii yote ni kwa kuonyesha kwamba sisi kama viongozi tuwe mfano. Lazima tuwe mfano wa kumsaidia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa hawa watu ambao hawajiwezi, watu wa chini. Mama yetu anafanya kazi ngazi za juu, lakini sisi kama wasaidizi basi tuonyeshe kwamba hata sisi wenyewe tunamsaidia kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho tunachoguswa nacho. Leo hii nadhani ni mwanzo tu wa tukio hili. Mwakani tutakuwa na tukio kama hili na litakuwa ni endelevu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote watakaoguswa, tuwe pamoja, tuungane pamoja. Hawa watoto wanahitaji ukaribu, na ukaribu huu na imani kwamba kila mtu leo atakula chakula na mtoto mmoja, na kila mtu leo atakuwa ni mzazi wa huyo mtoto, ataongea naye, atajua mahitaji yake, na ikiwezekana basi Voice of Orphans Tanzania wachukue hii kama changamoto mojawapo ya kuweza kuwapa ulezi Wa kila mtu aliyekuja hapa awe mlezi wa mtoto mmoja. Mimi pamoja na taasisi za St. Mary's na Gertrude Foundation ambayo tutazindua karibuni na imani, tutakuwa na ulezi. Leo tutaanza na watoto 20. Watoto 20 hawa tunaangalia wale ambao hawana uwezo kabisa. Maana changamoto kubwa inakuja pale ambapo wengine wana uwezo lakini wanajifanya kama uwezo hawana. Hiyo ni changamoto ambayo inatukuta Watanzania wengi. Kwa hiyo tunaomba tuwe waaminifu katika hili ili tuweze kuwasaidia wale walengwa rasmi. Kwa hayo machache, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandishi wa habari, kwa kila mmoja wenu ambaye amekuja hapa, madiwani viti maalum nimekuja nao hapa, wamekuja kunitia joto na imani kwamba huu utakuwa ni mfano. Imeanza kata hii, basi kata zingine ziige mfano kutoka kata ya Kawe, na sisi tutasapoti kwa namna moja ama nyingine. Asanteni.
Wa Ebeneza Television, kama unavyoona hapo, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kawe anaendelea kukabidhi vitu mbalimbali, anakabidhi hapo hiyo ni miswaki anakabidhi, na kuna michele, kuna sabuni, kuna mafuta, yote anakabidhi Mheshimiwa diwani wa kata ya Kawe Mheshimiwa Mutta Rwakatare, kuhakikisha kwamba chumvi hizo anagusa, kuhakikisha kwamba anafanya haya kwa ajili ya wayatima na wajane. Sasa ni jambo zuri, jambo la baraka hapa. Naona na viongozi mbalimbali ambao wameongozana na mgeni rasmi wako hapa kuhakikisha kwamba nao, naona mkurugenzi hapa amesimama kuhakikisha kwamba wanakabidhi vitu hivi. Sasa mheshimiwa moja kwa moja anarudi pale high table kuhakikisha kwamba vitu vinaendelea hapa, na tumaini umepata vitu vingi vizuri, na kikubwa zaidi ni hafla hii ya chakula cha pamoja pamoja na watoto yatima. Hayo yote ameyafanya mheshimiwa diwani wa kata ya Kawe Mheshimiwa Mutta Rwakatare.